Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu. Ninamtukuza Mungu, ninamuinua kwa wema wake na fadhili zake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu Mungu unatenda. Asante Mungu kwa kutujalia siku nyingine ya baraka yenye uzima na amani na utulivu na hekima katika maisha yetu. Mungu ninakushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa Mungu unaweza. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Mungu ninamsogeza kila mmoja mikononi mwako. Ninaomba rehema na toba juu ya maisha yao Mungu. Wasamehe walipokutenda dhambi na uovu. Mungu ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninaomba msamaha wako Mfalme. Ninaomba msamehe kila mmoja Mungu. Mahali ambapo wamekutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, pengine Mungu pasipo kujua. Ninaomba rehema, ninaomba toba juu ya kila kitu katika maisha yao. Mungu tusamehe kutoka na kuingia kwetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha kwa kila jambo. Ninamkemea ule adui shetani. Ninaharibu kila ila za adui shetani, kila uovu na kila nguvu ya giza ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu kuharibu kila ukuta, kuharibu kila ngome, kuharibu kila madhabahu, kuharibu kila uteka, kuharibu kila nira katika jina la Yesu. Naita damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho na hata kwenye ulimwengu wa mwili. Ninaharibu kila madhabahu, roho za magonjwa, roho ya umaskini, roho ya ila naikemea ndani ya watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naharibu kila mpango wa adui shetani, ninafisha njia zake, ninafisha uovu wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakuomba, neno hili likawe la baraka, neno hili likawainue, neno hili likawatetee, neno hili likawajenge na kuwafinyanga kila mmoja katika maisha yao katika jina la Yesu. Namkemea adui shetani na kazi zake, roho za kuzimu, roho za asili na mababu, nazikemea na kuzifisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakuinua, ninakutukuza kwa sababu Mungu unaweza. Pokea sifa na utukufu kwa neema yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa kwanza, nayo inasema ya kwamba itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigana mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza ya kwamba kumbe tutakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wetu ndivyo tutakavyobarikiwa, ndivyo tutakavyoinuliwa kiuchumi, kiroho, kimwili, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, tutainuliwa kwa kila jambo, mtu wa Mungu. Kumbe utakapoisikia sauti ya Mungu ndivyo Mungu atakavyokubariki mjini, ndivyo Mungu atakavyokubariki shambani, ndivyo litakavyobarikiwa kapu lako la unga, ndivyo maadui zako watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Leo tunaliamrisha hili neno la Mungu kuwatawanyisha maadui zetu. Maadui zetu anaweza akawa sio mwanadamu tu, anaweza akawa adui yako ni magonjwa, anaweza akawa adui yako ni kilio, anaweza akawa adui yako ni huzuni. Leo tunaliamrisha hili neno la Mungu wetu kuangamiza, kutawanyisha hawa maadui zetu wanaopambana na sisi tusifanikiwe, wanaopambana na sisi tusiinuke, wanaopambana na sisi tusiendelee mbele. Tunaita hili neno la Mungu likawapige maadui zetu, likang'oe kila kiambaza, ikang'oe kila mioyo migumu ambaye inashindwa kuisikia sauti ya Mungu, ambaye inashindwa kuitii sauti Ya Mungu. Tunasimama na hili neno siku ya leo mpendwa. Haijalishi unaumwa, haijalishi una amani kwenye ndoa yako, haijalishi una amani kwenye moyo wako, ninaachilia hili neno la Mungu wa mbinguni. Ukiamini itakuwa, ukiamini itatendeka, amani yako itaongezeka, amani yako itakujilia, amani itaongezeka ndani yako. Maana Mungu anasema ya kwamba pale utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako na kuisikiliza, ndivyo utakavyobarikiwa mjini, ndivyo utakavyobarikiwa mashambani. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujitii kuisikia sauti ya Mungu, tujitii kuisikia na kuifuatilia sauti ya Mungu, ili tubarikiwe mijini, ili tubarikiwe shambani, tutakapoishi kwa upendo, tutakapoishi kwa kutenda yaliyo mema, tutakapoishi katika upendo wa Mungu Baba, ndivyo tutakavyobarikiwa, ndivyo tutakavyoongezewa, mifugo yetu itaongezewa, kazi zetu zitainuka viwango hadi viwango, biashara zetu zitainuka, kila ambacho unachokifanya kitainuka siku ya leo mpendwa. Ninaachilia damu ya Yesu, ninamtuma malaika Gabrieli kuharibu na kuangamiza kila mitego ya adui shetani, kila magonjwa, kila adui ambaye amesimama kwenye maisha yako. Kuanzia leo ninamwamuru aondoke na kutoweka, aachie maisha yako, awe ni adui wa magonjwa, awe ni adui wa mateso, awe ni adui kwenye ndoa yako. Ninaamuru huyo adui kuanzia leo, aachie maisha yako, aachie ndoa yako, aachie familia yako, aachie kazi yako, aachie watoto wako, aachie mifugo yako. Leo ninaamuru huyo adui kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, maana magonjwa Yesu aliyabeba mabegani mwake, umasikini aliubeba, mateso aliyabeba pale Kalivari. Leo tunasimama na hili neno la Mungu kuamrisha magonjwa yote yatoweke, kuamrisha mapepo yote yatuachie, roho za uovu zituachie katika jina la Yesu. Tunaita neno la Mungu lilio hai liweze kupenya kwenye familia zetu, ziweze kupenya kwenye mioyo yetu, iweze kupenya kwenye kazi zetu, iweze kupenya kwenye biashara zetu, iondoe kila magugu, iondoe kila pando la adui shetani, iondoe kila uzito, iondoe kila mapooza, iondoe kila uharibifu wa adui shetani. Leo tunaliachilia hili neno la Mungu aliye hai kuharibu na kuangamiza, ili tukae chini na kuisikia sauti ya Bwana Mungu wetu, ili tubarikiwe mjini, tubarikiwe na shambani. Hata maadui zetu watakapokuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, maana neno la Mungu ndivyo linavyosema. Ukisoma katika maandiko yanasema ya kwamba neno la Mungu ni amini na kweli. Kwa hiyo neno la Mungu ni la kweli. Mungu akisema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ukiamini mpendwa, watatawanyika kwa njia saba. Leo tunasimama na hili neno katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama na hili neno la Mungu wetu kuamrisha magonjwa yote, kuamrisha mateso yote, kuamrisha ufukara, umasikini, ziki, jangwa. Tunaliamrisha kuanzia sasa, liachie maisha yetu. Kila mateka, mahali tulipotekwa kiroho na hata kimwili, mahali tulipokamatwa na roho za asili, mahali tulipokamatwa na mifumo ya adui shetani, leo tunajitenganisha na mifumo yake. Leo tunajitenganisha na uovu wake. Leo tunajitenganisha na yule adui wetu mkubwa ambaye hatumtaki kwenye maisha yetu. Leo tunamkataa kuanzia sasa, ila utakapotenda yaliyo mema, ila utakapomsikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndivyo utakavyobarikiwa, ndivyo Mungu atakavyokuinua. Maana Mungu amekuahidi, ukisikia sauti yake utabarikiwa. Ukisikia sauti yake maadui zako wataangamia, maadui zako hawatainuka, maadui zako hawatapata nguvu ya kushindana na wewe na wakapata kushinda. Maana neno lake linasema katika Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza, maana itakapokuwa umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu atakubariki mjini na hata mashambani. Leo tusimame na neno hili la Bwana kuweza kuharibu na kuangamiza nira zote za adui shetani kwenye maisha yetu. Kila vifungo, minyororo leo vituachie, leo vituachie, leo viachie maisha yetu. Kila madhabahu ziachie maisha yetu. Kila uovu wa adui shetani uliosimama mbele yetu uachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa wa Mungu, tunasimama wakati na Majira haya tunaomba msamaha mbele ya Mungu pale ambapo tumekosa, pale ambapo tumemtendea dhambi, pale ambapo tumefanya maovu. Tunasimama tunamwambia Mungu tusamee. Yamkini maovu yetu yaliruhusu magonjwa kwenye maisha yetu, yamkini maovu yetu na dhambi zetu, yamkini tulijisahau tukatembea kwa akili zetu, yamkini tulijisahau tukatembea kwa maarifa yetu. Leo tunasimama tunamwambia Mungu atusamee, Mungu aturehemu, Mungu atutakase kwa damu yake, arehemu maovu yetu, arehemu makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini shetani amepata mamlaka au amepata nguvu kwenye maisha yetu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu, maana mwanadamu alimfungulia shetani kuharibu maisha yake pale alipoitenda dhambi. Kwa hiyo mpendwa wa Mungu, unapotenda dhambi ndivyo magonjwa yanainuka kwenye maisha yako, ndivyo mauti, ndivyo kukata tamaa, ndivyo kukataliwa, ndivyo kuto kuendelea mbele. Unaona hata biashara yako haifanyi kazi, unaona hata kile unacho kazi yako haiendelei mbele. Yamkini ni dhambi, yamkini ni makosa, yamkini ni umeshindwa kuitii sauti ya Bwana Mungu wako. Ndiyo maana umeshindwa kupiga hatua, ndiyo maana umeshindwa kuendelea mbele, ndiyo maana umeshindwa kuvuka hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tusimame tumwambie Mungu asamee maovu yetu. Leo tusimame tumwambie Mungu atusamee kila mahali ambapo tumemkosea, kila mahali ambapo tumemwacha, kila mahali ambapo tumetegemea akili zetu. Leo tuombe msamaha, leo tuombe rehema, leo tuombe msamaha kwa huyu Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, sema: Bwana Yesu, Bwana, ninaomba unisamee makosa yangu pale ambapo nimekukosea kwa kuwaza, kwa kunena au pasipo kujua. Ninaomba unisamee Yesu. Ninajua nimekutenda dhambi, ninajua nimekuacha, ninajua nimekaa mbali na wewe. Ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamee tena, ninaomba upokee moyo wangu, ninaomba unirehemu. Ninajutia dhambi zangu, ninajutia maovu yangu, ninajutia kutegemea akili zangu, ninajutia kutegemea mawazo yangu. Yesu, leo ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba usamee kila nilicho nacho. Ninaomba unisamee pale nilipokuwekea mpaka kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Yesu, leo ninaomba rehema. Yesu, leo ninaomba toba. Yesu, leo ninaomba msamaha wako. Nisamee, mimi ni mtoto wako, nimekutenda dhambi, nimekaa mbali na ahadi yako, nimekaa mbali na mema yako, nimekaa mbali na upendo wako, nimekuwa mtumwa wa adui shetani, nimekuwa mtumwa wa dhambi. Ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ile kweli yako, ninaomba unitakase kwa damu yako, ninaomba ile damu ya Kalvari isiwe imeenda bure, isiwe imemwagika bure. Leo ninaomba ingie ndani yangu kwa upya, initakase, inisafishe, inioshe moyo wangu, inioshe akili zangu, inioshe kila nilicho nacho. Ninakuomba Yesu Kristo, wewe nikupe nafasi ya kwanza katika maisha yangu, wewe nikupe nafasi ya kwanza katika familia yangu. Nikuone Yesu Kristo, nikuone kwa kila jambo, nikuone kwenye ndoa yangu, nikuone kwenye kazi yangu, nikuone kwenye biashara yangu, nikuone kwa watoto wangu, nikuone kwenye kila kitu ambacho Yesu ninakifanya kwenye maisha yangu. Nikuwe kiroho na hata kimwili, niuone utukufu wako, nikuze viwango hadi viwango, niinue Yesu. Nimekukubali wewe, ninamkataa shetani na kazi zake zote na maovu yake yote, ninampinga kwenye maisha yangu, ninamkataa kabisa na maovu yake yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wetu na Baba yangu, mfalme wa amani, tazama mtu wako huyu leo, e Bwana, ameweza kukupokea Mungu. Ninaomba uyabariki maisha yake. Ninaomba Mungu wa mbinguni ujidhihirishe e Bwana kwenye maisha yake Mungu. Maombi haya Mungu yakamuinue viwango, yakamkuze kiroho, akauone utukufu wako Mungu katika maisha yake. Ninaomba rehema na toba. Ninaomba Mungu samehe, samehe mahali pote tumekukosea. Mungu tazama, wewe ni mwingi wa rehema.
Ni mwingi wa huruma, ni Mungu unayesamehe, ni Mungu unayegairi mabaya. Gairi mabaya yote ambayo Mungu yamekaa juu yetu. Ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba utujenge tena kiroho na hata kimwili. Tuinue Yesu kwenye familia, tuinue Yesu tukuone, tuinue Yesu tukuone kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye kila ambacho Mungu tunafanya kwenye maisha yetu. Tuone matunda yako Mungu, tukuone Yesu Kristo, tukuone Yesu Kristo ukijifunua, ukijidhihirisha. Rikabosakataramakoria, ni wewe tu Mungu unayeweza. Achilia neema yako kwa huyo mama, achilia neema yako kwa huyo baba. Ninakemea hiyo roho ya magonjwa, ninakemea hiyo roho ya mauti, ninakemea hiyo roho ya mikosi na balaa. Ninaidhibiti kwa jina la Yesu. Ninadhibiti kila mlango wa adui shetani, ninadhibiti kila mpango wa kuzimu, kila mashtaka walioshtakiwa ninayafuta kuanzia sasa, maana sio wa kwao tena. Ameamua kukukubali Yesu, ameamua kulikiri jina lako, maana ni mtoto wako sahihi. Ninaharibu kila ambacho Mungu kimekuwa kikimshikilia kwa muda mrefu, ninakiharibu na kukiteketeza. Ninaharibu hayo magonjwa, ninaharibu hayo mapepo, ninaharibu hayo majini, ninaharibu hiyo roho ya kukosa amani, ninaharibu hiyo roho ya kukosa furaha, ninaharibu hiyo roho ya kukosa neema kwenye ndoa, kwenye familia, katika jina la Yesu. Ninaharibu kila kiambaza, ninaharibu kila ugonjwa, ninaharibu kila mateso, naachilia damu ya Yesu. Ninasambaratisha, ninavunja kila mzizi wa adui shetani, kila ngome, kila madhabahu, kila kifungo ninakikata kuanzia sasa, kila kitovu cha kifamilia, roho ambayo imewazuia watu wasipige hatua, yamkini ni roho za asili, yamkini ni roho za mababu na mabibi, yamkini ni mazingira ya kwao yanawazuia wasipige hatua. Ninadhibiti hayo mazingira, ninadhibiti hayo maovu katika jina la Yesu. Yesu ulisema ya kwamba tukileta mizigo yetu utaipokea, utatutua mizigo yetu. Tua mzigo wa huyu baba, tua mzigo wa huyu kijana, tua mzigo wa huyu mama, tua mzigo wa huyu baba, tua mizigo yao Mungu, uwabadilishe, uwasaidie, uwafinyange Mungu, wakauone mkono wako Mungu. Kila atakayesikia maombi haya Baba, akaone badiliko kwenye maisha yake, akaone badiliko kwenye familia yake, akaone badiliko kwenye ndoa yake, akaone badiliko kwenye uchumi wake, akaone badiliko kwenye kila ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yake, kwenye mifugo, kwenye kila kitu ambacho Yesu anafanya. Yesu ninakutuma, namtuma malaika wa uzima mahali popote, hospitalini, mahali popote, namtuma malaika wa uzima kwenda kuleta uzima, kwenda kuleta baraka. Ninamkemea huyo malaika anayepeleka mauti, ninamdhibiti na kumharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninadhibiti uovu wao, ninaachilia damu ya Yesu, maana huyu mtu si wa gizani tena, amekuja nuruni. Kila ambacho ni cha kwake, yamkini ni kazi, ni watoto, ni familia, ni ndoa, itasimama katika nuru yako, itasimama katika ahadi yako, maana Mungu umesema tutakapoisikia sauti yako ndivyo tutakavyobarikiwa mijini na mashambani, ndivyo maadui zetu watakavyokuja kwa njia moja na kutawanyika kwa njia saba. Ninaliachilia neno lako kwa kila mmoja, liweze kuzaa matunda, liweze kuinua kiroho na hata kimwili. Bariki kila mmoja, na kemea sauti za adui shetani, roho za udanganyifu, nguvu za giza, roho za kuota ndoto mbaya, nazikemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kupoteza mwelekeo kwenye maisha, hiyo roho ya kupoteza nuru, hiyo roho ya kupoteza mafanikio, naikemea na kuidhibiti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, ninayeyusha na kuangamiza kila ukuta, kila giza na uovu katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwa kila mmoja, iweze kunena mema, iweze kuachilia baraka, iweze kuachilia neema. Ainuke yule aliyelala, ainuke yule aliyekaa katika jina la Yesu. Yamkini mpendwa wa Bwana unaumwa, shika mahali ambapo unaumwa, maana malaika wa Bwana anaachilia uzima, maana malaika wa Bwana anaachilia uponyaji. Haijalishi umwi magonjwa haya ya kawaida, yamkini moyo wako umekosa amani, yamkini umekosa amani, yamkini umekata Tamaa, yamkini umechoka, ninamwachilia malaika wa Mungu, malaika wa Mungu atende, maana maombi ni katika ulimwengu wa roho. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi unioni wala mimi sikuone, lakini Roho Mtakatifu anakuona, lakini Mungu wa mbinguni anakuona, lakini mfalme wa wafalme anakuona, na ataachilia uponyaji kwenye maisha yako, na ataachilia amani kwenye moyo wako, na ataachilia nguvu mpya kwenye afya yako. Inuka wewe uliyekata tamaa, maana katika maandiko ya Bwana maandiko yanasema ya kwamba hodari dhaifu na aseme mimi ni hodari. Anza kupokea uhodari, anza kushangilia, anza kufurahia, anza kumshukuru Mungu kwa kuwa ametenda, kwa kuwa amefanya. Ninaamini ya kwamba utakapoisikia maombi haya utainuka, mpendwa wa Bwana, utainuka mahali ulipochoka, utainuka mahali ulipokata tamaa, utainuka mahali ambapo umeona ya kwamba haiwezekani. Hata Lazaro ndugu zake waliona ya kwamba amekufa, waliona ya kwamba haiwezekani tena, lakini Yesu alipokuja, alipoingia kwenye familia yao, alipoingia kaburini, Lazaro aliinuka, Lazaro alisimama, Lazaro alisimama. Ninaamuru kuanzia sasa kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu, inuka hapo ulipolala, inuka hapo ulipokata tamaa, inuka hapo ambapo umeona haiwezekani tena, inuka na kusema mimi ni hodari, inuka na kusema mimi ni shujaa. Haijalishi mazingira yako yanasema nini, lakini maombi haya yamefanya kitu kwenye ulimwengu wa roho, lakini maombi haya yamefanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Amini pale palipobomoka pametengenezwa, amini pale ambapo palikuwa paelekei pamekutokea njia. Maana hata wana wa Israeli walipofika katikati ya bahari ya Shamu walishindwa kuendelea mbele, maana mbele yao kuna bahari, nyuma jeshi la Farao linakuja. Lakini Mungu akamwambia Musa, endelea mbele, endelea mbele. Bahari ikapata kugawanyika. Kwa macho ya nyama walishindwa kuielewa sauti ya Mungu, lakini walipoendelea mbele waliweza kuielewa sauti ya Mungu. Ninakwambia mpendwa wa Bwana, elewa hii sauti ninayoitamka saa hii. Endelea mbele, haijalishi umechoka, haijalishi umekata tamaa, inuka na kusema mimi ni hodari. Endelea mpendwa wa Bwana, endelea mbele, na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, na utamwona Mungu akikuzingira na kukutetea na kukupigania kwa kila jambo. Endapo tamkiri huyu Yesu, endapo tamkiri Mungu na kuyafanya mapenzi yake, ninaamini ya kwamba utabarikiwa, utainuliwa, utakuzwa kiroho na hata kimwili. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya maombi haya. Tumshukuru Mungu kwa sababu tunaamini ya kwamba imekuwa, maana maandiko yake yanasema ya kwamba mkisha kuomba aminini mmepokea. Tunaamini ya kwamba tumepokea, tunaamini tumeinuliwa, tunaamini tumesimama. Tumshukuru Mungu. Amini wewe, usiangalie ni nini. Maombi hapa tunaposhukuru, mwambie Mungu asante, umenikumbuka. Mwambie Mungu asante, umeniona. Mwambie Mungu asante, nimekuona kwenye maisha yangu, nimekuona. Wewe sema tu asante, asante, asante. Maana katika shukurani ndipo milango ya mbinguni inafunguka. Maana katika shukurani ndivyo baraka za Mungu zinamiminika kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu umetenda. Umemwinua huyo mama, umemwinua huyo baba, umeachilia ujumbe kwa kila mmoja. Ninakushukuru Mungu, ninakurudishia sifa na utukufu Mfalme, kwa sababu unaweza, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Mungu, Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante, maana unaamini ya kwamba kila ambacho kinakuja kwenye maisha yetu, tukiamua kukutegemea Mungu, tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu ninakushukuru, ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu unaweza. Asante Mungu, ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa we ni mwema. Pokea sifa na utukufu Mungu. Mimi ninainama mbele zako, ninashuka Yesu, ninashuka chini zaidi. Mungu wewe uinuliwe, uinuliwe zaidi na zaidi, Mungu wa mbinguni. Uinuliwe zaidi kwa watu hawa, uinuliwe zaidi kwenye familia zao, uinuliwe zaidi kwenye uchumi wao, uinuliwe zaidi kwenye ndoa zao, uinuliwe zaidi kwa kila jambo.
Mungu ninakushukuru. Ninaomba Mungu wa mbinguni, neema yako ikawaguse, neema yako ikawatetee. Neno hili Mungu wasilipuuzie, neno hili Mungu wasiliache, neno hili Mungu wasilikae mbali nalo, maana Mungu utatenda jambo. Ninakuamini Mungu, kama ulitenda katikati ya tanuru la moto, katikati ya Shadraka, Meshaki na Abednego, ninaamini hata katikati ya hawa watu Mungu utatenda jambo, utatenda jambo, utawafungua kwenye vifungo vya giza, utawaondoa kwenye mateka ya adui, utawaondoa kwenye malango ya kuzimu. Ninakushukuru Mungu, asante Yesu kwa neema yako. Pokea sifa na utukufu Mungu, kwa kuwa unaweza. Amen. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Mungu azidi kukuinua. Mungu azidi kukuinua. Tunawakaribisha watu wote kwenye grupu letu la maombi. Tunawakaribisha kwenye channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha wote. Wote tunawakaribisha. Tunawakaribisha wote, marafiki, ndugu, jamaa. Tunawakaribisha kwenye grupu letu la maombi, channel yetu ya YouTube, grupu letu la WhatsApp. Tunawakaribisha sana na sana. Na usisahau mpendo wa Mungu kutoa ushuhuda, na usisahau kumkaribisha mwingine, maana maombi haya yatakuwa ni maombi endelevu. Utakapoamini maombi haya mpendo wa Mungu, mimi ninakuhakikishia kwa Mungu aliye hai, utakapoisikia hii sauti, utakapomtii Mungu, utakapoisikia sauti ya Mungu, utakapokuwa mtu wa kusoma Biblia na kumtafuta Mungu kwa bidii, ninakuhakikishia kwa Mungu aliye hai, utaona badiliko kwenye maisha yako, utaona badiliko kwenye kila jambo ambalo unalifanya. Amua kumtegemea Mungu, amua kuishi katika maisha ya toba na maisha ya kuomba, utamuona Mungu kwenye maisha yako. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Mungu akuinue, Mungu akutetee, Mungu aendelee kuyafungua maisha yako, uone baraka zake na mema yake katika maisha yako. Amen. Barikiwe sana.